Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, bado tukiwa tunaendelea katika almartabatu thania, martaba pili al-iman, na tuko katika nguzo ya tano al-imanu bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Kisha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah aendelea nasema, wayaltahiqu bil imani bil yawmil akhir, na miongoni mwa mambo yanayoambatana na kuamini siku ya mwisho ni al-imanu bikulli ma yakunu ba'da al-maut, ni mtu kuamini kila kitakachotokea baada ya kifo. Mithlu, mfano fitnatul qabr, mtihani wa kaburi. Wa hiya su'alul mayyiti ba'da dafnihi, nao ni maswali, yani mtu kuhojiwa kwa maiti baada ya kuzikwa. Ataulizwa an rabbihi wa dinihi wa nabiyihi, ataulizwa maswali matatu, wala si zaidi ya hapo. Na maswali hayo matatu ataulizwa kuhusu Mola wake, nani Mola wake, wa dinihi, na ni ipi dini yake, wa nabiyihi, na ni nani mtume wake. Haya maswali matatu ndio ambayo mwanadamu ataulizwa ndani ya kaburi lake, wala sio maswali zaidi ya hayo. Fa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, hapo Allah subhanahu wa ta'ala huwathibitisha wale ambao kwamba walioamini kwa kauli thabit. Yani vipi kauli thabit? Fayaqul, nao husema Rabbi Allah. Akiulizwa man rabbuka, anajibu Rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Akiulizwa wa ma dinuka, atasema wa dini alislam, dini yangu ni Uislamu. Na akiulizwa man nabiyuka, na nani mtume wako, atajibu wa nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha wayudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah subhanahu wa ta'ala huwaacha wale ambao kwamba wapotofu, wale ambao kwamba ni madhalim. Fayaqulu al-kafir, basi huyo kafiri atasema wakati akiulizwa man rabbuka, ma dinuka wa man nabiyuka, atajibu ha kule babaiko, ha la adri, sijui. Wayaqulu almunafiq au almurtab, na yule mtu ambaye kwamba mnafiq au yule mtu ambaye kwamba anashakashaka atajibu la adri, sijui. Sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu, niliyasikia tu watu duniani wakisema jambo fulani nami nikasema tu. Pili, adhabu alqabri wa naimu, kuamini adhabu ya kaburi na neema zake. Fayakunu aladhabu lidhalimina min almunafiqina walkafirina, basi adhabu ya kaburi itakuwa kwa wale madhalim miongoni mwa wanafiq na vile vile makafiri. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walau tara idh dhalimuna fi ghamaratil maut, na lau ungewaona madhalim wanapokuwa katika uchungu wa mauti, wakati mauti yanapokuwa yamefika hali ya mwisho ya kuwatoka, ungewaona. Walmalaikatu basitu aidihim, na malaika wamewaonyesha mikono yao. Akhriju anfusakum, wakisema malaika kuambia hao madhalim na wanafiki, toeni roho zenu. Alyawma tujzauna adhab alhun, leo mtalipwa adhabu ya fedheha. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, kwa sababu ya yale ambayo kwamba mliokuwa mkimzulia Allah subhanahu wa ta'ala yasiyo ya kweli.
Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na kwa sababu mlizokuwa mkizifanyia kiburi aya zake. Waqala ta'ala, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto wataonyeshwa mbele yao, moto wataonyeshwa mbele yao asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saatu, na siku itakaposimama kiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, itaambiwa waiteni, watieni hao watu wa Firaun katika adhabu kali zaidi. Kisha wa fi sahihi Muslim min hadithi Zaid bin Thabit, na katika kitabu cha Sahihi Muslim imepokewa katika hadithi ya Zaid bin Thabit radhiallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema falaula alla tadafanu, lau si kwamba mngeacha kuwazika wafu wenu, yani maiti yenu, lau msingeacha, yani kwamba nachelea kwamba msingeacha kuwazika wale maiti zenu, la da'awtu Allaha an yusmi'akum min adhabi alqabri alladhi asma'u min. Mtume anasema basi ningemwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasikilizishe adhabu ya kaburi ninayoisikia mimi. Mtume SAW salam anaambia masahaba, lau si kwamba mngeacha kuwazika wale maiti zenu, basi ningemwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasikizishe ile adhabu ya wale ambao kwamba ninayosikia mimi, ya wale watu ambao kwamba wanaadhibiwa. Thumma aqbala biwajhihi faqala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatazama masahaba wake na kusema ta'awadhu billahi min adhabin nar, jilindeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya adhabu ya moto. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awalinde na adhabu ya moto. Qalu, masahaba akamjibu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na'udhu billahi min adhabin nar, ya Rasulullah, tunajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya adhabu ya moto, tunamwomba. Faqala, Mtume akaambia tena, ta'awadhu billahi min adhabil qabr, jilindeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya adhabu ya kaburi. Qalu, masahaba radhiallahu anhu akamjibu, na'udhu billahi min adhabil qabr, tunajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya adhabu ya kaburi. Qala, Mtume akaambia mara tatu, ta'awadhu billahi min alfitan ma dhahara minha wa ma batan, jilindeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya fitna zote zilizo wazi na fitna ambayo kwamba zilizofichika. Qalu, masahaba akamjibu, na'udhu billahi min alfitan ma dhahara minha wa ma batan, tunajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya fitna zote ambazo kwamba zilizo wazi na zilizofichika. Kisha Mtume akaambia mara nne, qala ta'awadhu billahi min fitnati dajjal, jilindeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya fitna ya huyu Dajjal. Qalu, masahaba akamjibu, na'udhu billahi min fitnati dajjal, tunajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya fitna ya Dajjal. Na ndio Mtume SAW sallam ametusisitiza sana tuombe Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na haya mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr. Ndio utakuta dua hii tunaisoma kila siku mara tano katika swala ya faradhi. Mtume sasa ametufundisha wakati Muislamu anapokuwa katika tahiyatu, basi aisome dua kama hii katika tashahud, aisome Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr ya kwanza, wa min adhabi jahannam, moto, wa min fitnatil mahya wal mamat, fitna hiyo, wa min sharri fitnatil masihi dajjal. Haya mambo manne Mtume swalla salam ametusisitiza sana tuwe wenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na haya mambo manne. Kisha Sheikh anasema wa amma naimul qabri, ama kuhusu neema ya kaburi, falilmu'minina as-sadiqina, basi hayo ni kwa waumini wa kweli na waaminifu, na wale waumini wa kweli na wale waaminifu. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao kwamba waliosema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma istaqamu, kisha wakasimama imara katika dini yao, wakawa na msimamo katika dini yao. Tatanazzalu alaihimul malaika, basi malaika huwateremkia wakisema, alla takhafu wala tahzanu, wakiwaambia msiogope wala msihuzunike. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na furahieni pepo ambayo kwamba mlikuwa mkiahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, falaula idha balaghatil hulqum, basi mbona hamwezi kumrudisha roho inapofika kooni? Mwenyezi Mungu anauliza hili swali, falaula idha balaghatil hulqum, basi mbona inapofika ili roho kwenye koo hamwezi mkairudisha? Wa antum hina idhin tandhurun, nasi tuko karibu naye yule mtu anapotola roho yake, nasi tuko karibu naye kuliko nyinyi, lakini hamuoni. Mwenyezi Mungu anasema falaula in kuntum ghaira madinin, basi ikiwa kweli hamtahesabiwa wala hamlazimiki kulipwa, tarji'unaha in kuntum sadiqin, mbona hamuirudishi hiyo roho ikiwa nyinyi ni wa kweli? Fa amma in kana min almuqarrabin, ama ikiwa yeye ni miongoni mwa wale ambao kwamba waliokurubishwa, wale ambao kwamba walio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, basi atapata raha, atapata manukato mema, atapata mashukio mema, na wale hurul ain ambao kwamba atakaopata katika pepo, tena pepo ambao kwamba yenye neema. Na kwa kumalizia, na katika hadithi ya Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema fil mu'min, alisema kuhusu mu'min, idha ajaba almalakaini fi qabrihi, mu'min anapowajibu malaika wawili wakati akiwa ndani ya kaburi lake, Mtume anasema mudda lahu fi qabrihi madd basarihi, ile kaburi lake hupanuliwa kwa upana ambao kwamba unafikia upeo macho yake, pale mwisho macho yake yanapofikia ndio ile kaburi lake linakuwa lenye kupanuliwa. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daud fi hadithin tawil. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.